Hapana, hakuna mtu alitegemea hivyo, lakini sasa kwenye mpira linaweza likatokea jambo lolote. Lakini mimi mwenyewe kama mwanasoka sikutegemea kwa matokeo yale, hasa kwa Simba kupoteza mechi nyumbani kwa kupoteza goli 3. Kwa hiyo hiyo sikutegemea. Sasa kwa kuwa ni mpira, ni matokeo, basi lazima tukae tujilaume, tutizame wapi watu walikosea.
Ni mwanasoka pia na umecheza mpira kwa mafanikio. Ni wapi ambapo unaona kabisa Simba walifanya mistake ambayo ndio imeweza kuwaadhibu kupokea hicho kichapo cha mabao 3-0 kutoka kwa Raja Casablanca, eneo ambalo Simba wanaamini na kila mmoja alikuwa akiamini kwamba hawezi kupoteza akiwa nyumbani?
Kwa kweli ni jambo la kushangaza kama ulivyosema, hakuna mtu alitegemea kwamba matokeo yale yangeweza kutokea, lakini tunasema mpira ni mchezo wa ajabu, maana unaweza ukatokea matokeo ambapo mali hukutegemea. Lakini kubwa, mimi nataka niwalaumu wenyewe Simba, hawakuwa makini kwenye ule mchezo. Sijui waliambizana vipi, kwa sababu huwezi ukacheza mpira pasi nyingi tu, lakini mechi kama zile unahitaji ushindi mapema na wewe uko nyumbani. Sasa the way walivyokuwa wakicheza haikuonyesha kwamba watu walikuwa wanataka kushinda. Ulikuwa ukiwatazama labda watu wawili watatu, kina Kapombe na mwenzake Shabalala wakifanya kazi ile ya kushambulia na kuja kurudi nyuma. Lakini sasa ni matokeo ya mchezo, wakae Simba wajiulize walikosea wapi na kwa nini.
Na pengine tunaweza kusema kwamba ile Simba ambayo ilikuwa inapata matokeo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa bora zaidi kuliko Simba ya sasa hivi, kama ambavyo baadhi ya watu pia wamekuwa wakizungumza hivyo kwamba Simba ya kipindi kile labda ya Pablo Franco Martin, Didier Gomes ilikuwa bora sana kuliko hii, kwamba uwezo umewafanya wasipate matokeo akiwa nyumbani dhidi ya Raja.
Ya, inawezekana, lakini hata mimi unajua mpira una mambo mengi sana. Mpira unahusisha na watu. Watu wale wanaokuja kutizama, watu wanaoshabikia, watu ambao wanakaa wakaweza kushauri katika timu. Lakini sasa hivi Simba mimi nasema wanajifanya wao wenyewe wanajua, hawataki hata ushauri. Watu kama sisi tupo. Mimi nasema kwa soka ni mtaalamu wa soka na uwezo, nimelitumikia soka karibu miaka 50, na katika 50 ni labda 20 nilikuwa mtoto, maana na karibu 70.
Ndio.
Lakini ni swala kwamba sio kwamba Simba waliokaa pale wote wanajua. Kuna mambo mengine lazima wapate ushauri kwa watu wengine. Sasa ushirikiano huo Simba hawana. Wanaona wao waliokaa pale kwenye benchi na kwenye klabu basi wao ndio wanaojua mpira. Hilo ni tatizo, na wakitumia mwendo huo watakuja kukwama, hawatofika kule wanakohitaji. Sasa hilo ndio nimeliona kubwa ni hilo.
Tubakie hapo hapo kwenye upande wa kutokutaka kupokea ushauri.
Ndio.
Inawezekana kipindi cha nyuma Simba wakati anafanya vizuri mlikuwa napata nafasi ya kwenda kuzungumza labda na wachezaji kutoa ushauri, ambapo sasa hivi imekuwa tofauti, ama kutokuhitaji ushauri kutoka kwa Simba imekuwepo kwa muda sasa.
Wanaye muda mwingi, lakini labda wanapokwama kabisa mmoja mmoja anaweza akakuita akakuuliza wakataka ushauri, lakini hivyo wanakosea. Mimi nachotaka kusema ni kwamba haiwezekani wako watu wa Simba walioitumikia Simba, mimi na wenzangu wapo, wako hai sasa hivi na wana uwezo, wana uelewa wa mchezo wa mpira. Sasa wale hata kuwashirikisha tena, hata kwa mfano Simba inacheza, si lazima utizame nani utampelekea kadi ya kumkaribisha kuja kunini, hawafanyi. Kwa maana hiyo mimi hata kwenda mpirani Simba hawaumii kitu, au mwingine wenzangu wengine wote wasipokuwepo mpirani hawaumii kitu. Sasa hilo tunakosea.
Na pengine kwenye kumbukumbu zako, mara ya mwisho labda kutafutwa na viongozi wa Simba ama mtu yote wa Simba kukuomba ushauri ilikuwa ni ilikuwa ni muda gani umepita, labda ilikuwa ni lini umetafutwa kwa ajili ya kuomba ushauri?
Muda nakumbuka tulikuwa karibu na uongozi wakati Mo mwenyewe Dewji alipokuwa anataka kuichukua Simba, alikuwa wakitushirikisha mno, unakwenda kwenye vikao na nini. Lakini sasa hivi wako tayari na washapata soko, walichokuwa wanatafuta ni soko, soko ishalipata. Kwa hiyo unaona kwamba wao peke yao wanatosha, lakini si kweli. Kwa mafanikio ya mchezo wa mpira unahitaji teamwork, lazima muwe na watu wanaejua hili, mwingine anajua lile. Sasa wao wakiona leo unaweza kuamini siwezi kusiendi mpirani, siwezi mpirani, nitaingiaje mpirani? Si lazima nihangaike mwenyewe nitafute usafiri au nitafute tiketi, kadi ya kuingilia mpirani. Haiwezekani. Kwa heshima lazima watu waheshimiwe, wale watu ambao wametumikia klabu kwa ufasaha zaidi, ufanisi zaidi.
Na Pengine sasa ukiachilia mbali hili la kuto kuhitaji pia ushauri kutoka kwa watu ambao wameitumikia Simba kwa muda mrefu, ambao pia ni wanalifahamu soka kiundani kama nyie ambavyo pia mmecheza kwa mafanikio. Ukiangalia kwenye upande mwingine, Simba game ya kwanza dhidi ya Horoya alifungwa bao 1-0. Jana dhidi ya Raja Casablanca alifungwa mabao 3-0. Ana mechi nyumbani na ugenini ya Vipers, lakini ana mechi nyumbani dhidi ya Horoya, na mechi ya mwisho anaenda kucheza na hao hao ambao jana wamemfunga kwa maana ya Raja Casablanca. Ukitazama bado unaiona nafasi ya Simba kusogea mbele kwenye hatua ya robo fainali ya michuano hii?
Narudia tena, kwa mwenendo wanaofanya kuendesha hiyo klabu watakuja kukwama. Kuna watu watawasusa, watu wakiwasusa manake mtu hata baraka zake usipati. Lazima watu waelewe kwamba kuna watu ambao wamejitolea kuijenga nchi yetu ya Tanzania, na wakijitolea watu wakati huo walikuwa hawatupwi, wanajitolea na wanafuatiliwa na saidia. Lakini sasa hawa watu wa Simba wanaona wao waliokuwa pale wanaoendesha ile timu wao wanatosha. Si kweli, na wakifanya mchezo watapoteza, hawapati
Unadhani ni kipi ambacho kinawapa kiburi cha kutowatafuta watu kama nyie kwa ajili ya ushauri?
pesa. Wanazo, si watu wanao, watu wanaingia mpirani, maana mtu akiona pesa anakuwa jeuri, lakini si kweli. Watu wakae kwa pamoja. Kuna watu mimi nasema wapo na wafahamu, kina Khalid Abedi, kina Baraza, wapo kina Alo Mwitu, wapo hao wote wameitumikia Simba vizuri, lakini kile unamwona anakuambia bwana mpirani mimi nitaendaje? Yaani kwanza kumkaribisha mtu kwenye mpira. Leo Simba wanafanya sherehe zao zile za kila mwaka, zile za Simba Day, hawakumbuki watu watakuwaletea kadi ya kwenda kwenye sherehe. Wako tayari watafute mtu baki. Sasa mimi nasema kwa mwendo huu wataona anachokipanda mtu huvuna anachokipanda.
Mmejaribu kuongea labda nyie wachezaji wa zamani mkaona namna ambavyo mnaweza kuwasaidia Simba, au hata mkijaribu kufanya hivyo bado wamekuwa hawawapi kipaumbele cha aina yoyote ile?
Nasemaje, wale waliokuwa pale wanaona wakitupeleka watu kama sisi labda tunaweza tukachukua nafasi zao. Hakuna mtu anataka nafasi ya kukaa kuwa mwenyekiti au rais, hakuna. Sisi tunachangia kwa sababu tunaumia timu inapofanya vibaya, maswali yanakuja kwetu sisi, wao hawafuati, wanakuja KIBADENI, inakuwaje timu inafanya hivi? Lakini mimi sihusiki. Sasa leo una hakika kwamba unakubali kama mimi labda KIBADENI sina uwezo wa kukaa kwenye benchi nikashauri jambo wakati nilifikisha timu kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Hapa tumekosa kikombe hapa. Sasa sitaki mimi kujipeleka, mimi nataka kibinadamu ukumbuke.
Mimi naamini kuna kitu ambacho unaweza ukakishauri kama ambavyo umezungumza, kwa sababu mmecheza fainali. Kwenye kumbukumbu zangu mwaka 1993.
93 ndio.
Yeah, 93 mmecheza fainali.
Na Stella Abidjan tumepoteza hapa nyumbani.
Yeah. Mmejaribu labda kuangalia namna ya kusaidia zaidi kwenye hilo eneo?
Ndio nasema leo katika Simba kuna sehemu ya ufundi, kuna sehemu labda ya matibabu, kuna sehemu labda mambo ya mafunzo ya mpira. Sasa swala ni kwamba tunafanya nini hapa, tufanye nini? Mtu anakuuliza tufanye nini, unaweza kumwambia 1 2 3, au wachezaji unaotumia labda huyu na huyu, huyu ngemweka hapa. Sisi tunasaidia, tunashauri, lakini wao hawataki. Sasa sisi tunachokiona pale ni matokeo baada ya mchezo kucheza, ndio unaniuliza kama hivi. Nimetizama mechi yao jana Simba, mwanzo walikuwa wakicheza pasi, wataka show, mpira ule hauonyeshi show game, yani umpati 100 hapa za nini, pasi 100 pasi 30. Sasa ni vitu kama hivyo ambavyo wangetaka ushirikiano, si lazima mimi, lakini wapo watu wengine wanaweza wakaisaidia Simba ukiondoa KIBADENI.
Labda kipi ambacho una cha kuzungumza sasa ukiachilia mbali kwenye upande wa Simba, tugusie hata kwenye soka la Tanzania kwa ujumla, pale ambapo wanashindwa kukumbukwa wale ambao pengine walifanya makubwa wakiwa na klabu zao.
Labda jambo kubwa nikwambie, kwa mfano sasa hivi mpira ni biashara duniani. Tanzania tulikuwa tuko huko wakati mimi nafundisha au tunacheza, tulikuwa wazawa watupu, kina Mogera, kina KIBADENI, akina Aidali, kina Malota, si nani, walikuwepo wachezaji wa hapa nchini. Lakini sasa hivi kwa kuwa ni biashara, kila mtu anatafuta kitu cha nje. Leo mtu akiona timu yake ina mchezaji ametoka Nigeria, timu yake ina mchezaji ametoka Misri, ametoka Uganda, sio ametoka wapi, ndo anaona kumbe Hawa wachezaji wa nyumbani wana uwezo. Sasa sisi sasa hivi tunaleta wageni wengi ambao wamejaa kwenye hivi vilabu vikubwa, na hivyo vilabu vikubwa ndivyo vinavyotoa wachezaji wa timu ya taifa. Sasa kama tunawaleta wageni wengi kucheza ligi hii, wachezaji wetu tunaua na timu yetu ya taifa, utawaona wapi? Utawapata wapi? Sasa ni swala la kukaa. Sasa hivi wanaruhusiwa wachezaji mechi kama hizi 10, sijui 12 wacheze kwenye ligi kama hiyo. Wewe maendeleo ya nchi yako utaipata wapi? Kama wachezaji wageni wanajazana, wao wanakuja jifunza huku, wanatishindana huku, wanakwenda kuzitumikia nchi zao. Sisi tutaishia wapi?
Mimi nadhani kuna haja pia ya kuangalia namna ambavyo viongozi wanaweza kafanya timu ikapata matokeo. Labda nikuulize kitu kimoja mzee wangu.
Ndio.
Ikitokea kama hii, kwa mfano jana Simba kapoteza, ilitokea pia Simba alipoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy kwenye uwanja huo wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio.
Mliwahi kutafutwa labda hata kama sio wewe, wenzako ambao umecheza kwa mafanikio kwenye klabu ya Simba, mkaulizwa labda ABC?
Ndio. Wenzangu wote malalamiko yao ni hayo. Ninachotaka kusema kwamba hawa watu waliokuwa pale, unajua mpira ni pesa sasa hivi. Wao wanajua kwamba pesa wanazipata. Tukiwaleta watu wengine tutaondoa riziki zao, lakini watatuharibia klabu yetu. Mimi nachotaka kusema, kwa mfano Mgunda si alikuwa akifundisha wakati huo, kwa nini wamemletea mtu mwingine? Kwa nini asimalize yeye? Lakini sasa wanaona kwamba maslahi yaweze kupatikana, watu wanasimamia hivi vilabu sasa hivi kwa faida zao. Zamani ilikuwa watu wanajitolea, watu wanachanga. Mimi mwenyewe nimechanga kwenye klabu ya Simba, nimenunua tofali la kujengea klabu ya Simba. Nimepokea wachezaji wageni wanakuja wanafikia kula nyumbani kwangu kwa ajili ya Simba. Lakini leo watu wanakaa hata kukuuliza, kukwambia Kibadeni kadi hiyo tu walete, niwaambia mimi nitampa mwanangu enda katazama mpira. Hawathamini kitu kama hicho. Na Mungu anasema dua mbaya ya mtu mwenye kudhulumu. Mtu mwenye kudhulumiwa anapoomba kwa Mwenyezi Mungu, Mungu analipa. Sasa wataona, mimi nasema waendelee na mpango hiyo wanaoiona kama wao itawafaa. Na si lazima nishirikishe mimi, nasema wapo watu kama mimi ndio wanaotakiwa. Mimi mwenyewe bado na uwezo wangu mkubwa, wala sina tatizo. Lakini kuna watu sasa hivi hata kutembea, na leo nilikuwa na mtu anaitwa Shabani Baraza, alichezea Simba. Kutembea anatembea na magongo, hana habari, watu hawana habari naye. Tutakwenda wapi?
Mimi nikushukuru sana mzee wangu na poleni pia kwa changamoto ambazo mnazipata kwa kiwango hicho.
Ni ngumu, ni ngumu. Na mtu anasema Waswahili, mtu anavuna anachopanda. Sasa wao wakiona na hicho kinafaa, utakivuna hicho hicho, lakini si kweli. Wasipoangalia watu watatupita.
Kwa hiyo Simba kwa mwende huu robo finali hatoboi.
Haiwezekani, haiwezekani. Mimi nipo hapa.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante bwana, karibu sana.
Asante sana.